Mama, nipe mkono wako. Tangu leo katika jina la Yesu na kutangazia uzima. Hello, habari yako?
Salama.
Umepatwa na nini? Macho yana nini?
Macho hayaoni tangu 2021 na miguu natetemeka.
Tangu lini? In the name of Jesus. Out in the name of Jesus. I command healing now. Now! Now! Kila aliye hapa kuharibu maisha yako, uchawi, majini, toka nje kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Out! Oh, Jesus, glorify your name. Jehovah, leave him, come. Katika jina la Yesu. Amekuwa na nini?
Hataki kula kabisa chakula, afu anachemka.
Hataki kula chakula.
Ndio, nataka.
Ewe roho ya mauti, na kukemea tangu sasa, umtoke. Usikae ndani yake tena in Jesus name. Nunua maji niletee niombe in the name of Jesus. Umepatwa na nini?
Kichwa kinauma upande mmoja.
Tangu lini?
Wiki 2.
Simama juu. Uwe mzima tangu sasa. Umepatwa na nini?
Kichwa kinaniuma.
Simama. In the name of Jesus. Pepo, nenda ulipotoka. Go. Piga kelele, nenda. Piga kelele, ondoka. Nasema nenda. We nani? We nani? Nani wewe? We ni nani? We ni nani? We ni nani? We koma. Wewe ni nani?
Hamna.
Hamna nini?
Hapana.
Hamna nini?
Hapana.
Haya. Mwende mlipotoka leo na msirudi tena in the name of Jesus. Simama juu. Shida ni nini?
Ufahamu unavurugika.
Ufahamu unavurugika. Kila aina ya roho za mizimu na miungu hazina nafasi tangu sasa. Iwe mwisho. Shida ni nini?
Kichwa miguu.
Ha?
Kichwa miguu.
Kuna vitu ambavyo mmegoma kushiriki kwenye familia na ni issue za matambiko. Eh? Unanisikia?
Nakusikia.
Mmeamua kujitenga na kutokushiriki, na naona hizo roho zikikufuatilia tangu leo na kuponya katika jina la Yesu. In Jesus name. Awe hai katika jina la Yesu. Kama mtu ni mzima asimame, asikae kama mtu mgonjwa, asimame juu. Shida ni nini?
Nasikia kitu kimevimba tumbo.
Kitu imevimba tumboni. Haya, potea. Out. Bye. Hey. Kwaheri. In the name of Jesus. Shida ni nini?
Kwenye kizazi kinauma.
Shida ya kizazi kina nini? Toka. Wewe kila aliye laani. Wakala wa kuzimu aliyeinuka kwenye ulimwengu wa roho akashika hichi kizazi kwa njia yote. Out! Out in the name of Jesus. Shika tumbo lake. Shika vizuri, shika kiinjilisti. Wainjilisti hatushikishiki namna hii kama wachungaji. Unashika vizuri. Unashika hapa, huu mwingine unashika mgongoni huko. Hivyo. Kwa heri. Shika mama, usiachie. In the name of Jesus, you are free. Kama ulivyomshika yeye, na wewe pia umefunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come here. Wewe ni jiwe, wewe jabali, wewe ni simba. We toka.
Nafuta kwenye ulimwengu wa roho. Wewe jabali, wewe ni simba. Aha. Who are you? We nani? We nani? We nani? Ha?
Asomi huyu.
Asomi.
Atomaliza huyu.
Kwa nini asisome? Kwa nini asisome?
Atomaliza nakwambia.
Ha?
Atomaliza.
Kwa nini? Kwa nini? Ha? Kwa nini asimalize?
Huyu kabebeshwa mizigo.
Ah.
Yeye na mizigo yetu.
Ana mizigo yenu.
Amalizi huyu.
Haya.
Amalizi.
Yesu anataka kumtoa mizigo sasa. Maana Yesu huwatoa watu wote mizigo. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hebu mwajeni nami nitawapumzisha. I prophesy rest now in Jesus mighty name. Yesu makofi ya Yesu. Kama wamekupa mzigo, I prophesy rest. May you have rest in Jesus name. May you have rest. Kwa heri milele. Hapa sasa sielewi naanzia tena wapi, maana sielewi mstari. Njoo. Aliifike mwisho tangu leo. Na tabiri na nasema aliifike mwisho tangu leo. Na inasua ina Huyu mtoto anaitwa nani? Oh, ndio maana napomwombea nasikia Joseph. Okay. Joseph. You are saved. I assure you, it is done.
Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit. Wakati namwombea mtoto nilikuwa nasikia ndani yangu, I even forget the name, and I hear Joseph, Joseph, he is saved. Go and believe. We nani? Eh? We nani? Eh? We nani? Usipoteze muda wangu. I say, who are you? We nani? Hebu kanisa have a seat. We nani? Jitahidi tu kuketi. Acha nimalizane na wagonjwa hao. We nani? We nani? Nasema we nani? Naamuru radi kuteketeze tangu leo. Usimtese huyu tena. Shida ni nini imekupata?
Mguu umeteguka jana.
Eh?
Mguu umeteguka.
Umetoboka?
Umeteguka.
Unaamini muujiza? Bring her here. I command miracle healing. Hebu acha, mwache, mwache, mwache. Leave her down. I command healing. You evil spirit. Yeye anaona mguu umetenguka kumbe ni mapepo. Haya. Achia mguu wake. Aha. Healing. Navuta mfupa kwa mfupa. Naamuru mfupa urudi ukae sawa sawa. The name of Jesus. Amen. Simama juu. Simama, simama, simama. Sogea hapa. Liba, liba. The name of Jesus. Liba, lift up. Nyanyua juu. Bwana nipendaye pakona. In Jesus name. Hebu simama. Now stand up. Hebu angalia mguu wako.
Umeacha. Umeacha. Ulikuwa hauji hivi. Ulikuwa hauji hivi.
Ulikuwa hauji hivyo.
Ulikuwa hauji hivi.
Yesu amekuponya tangu leo. Na hii ni vita mami. This is a battle. Naona adui akiwa na kisasi na wewe, lakini umeshinda tangu leo. In the name of Jesus. What is wrong?
Kwako Bwana. Liva, liva. Na naona. Ashia mama yake yuko wapi? Come here. Let us see what to do here. Come here. Simama hapa. Shh. Simama hapa. Kama navyomfungua yeye binti yako na kufungua na wewe. Naunganisha dabo dabo hapa. Na kata mafatilizi. Ninyi mnaomdai huyu binti na wanyang'anya huyu binti leo. Natumia upako na nguvu ya kitume, ninaamuru tangu sasa, sio wa kwenu. Nasema sio wa kwenu.
Kwani unamchukua?
Natumia nguvu ya kitume
Daniel, usimchukue Daniel, Daniel, usimchukue.
tangu leo. Wewe ni mzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani.
Unachezea
Mnachezea kizazi chake.
kizazi chako.
Mnatakaje?
Tunachezea utajiri.
Mnachezeje? Eh?
Utajiri ulioko hapo ni
Uzazi. Do you know in the spirit this lady, she's a great woman. Now ninamuona yuko hapa lakini naona kuna roho zinamdai kwenye ulimwengu wa roho. And what the Lord is doing right now, anamtenganisha na hizo spirit zinazomfuata so she can become what God had to become. Yale ambayo Mungu anataka. Sasa mlete, msimamishe binti hapa na mama yake msimamishe hapa. Simamishe wote kwa pamoja. Nataka waangaliane namna hii hivi.
ni wa kwangu.
Ha?
Huyu ni wa kwangu. Ni wa kwangu huyu. Ni wa kwangu, sio wa kwako. Sio wa kwako Daniel. Sio wa kwako. Sio wa kwako. Sio wa kwako. Leo nimeweza kukuangalia. Huyo sio wa kwako. Sio wa kwako, sio. Sio wa kwako.
Huyu ni wa kwako.
Sio wa kwako. Sio wa kwako. Ni wa kwangu.
Ni nani wewe? Sio wa kwangu.
Kwangu. Ni wa kwangu, damu yangu.
We nani? We ni nani?
Ni damu yangu.
Damu yako nani? Damu yako nani? Wangapi wanaamini sisi ni damu, ni miliki ya Kristo? Yeah, we are not properties of men. Now, hata hivyo sio wa kwangu mimi, lakini ni wa Yesu. Na kama ni wa Yesu, ni ndugu yangu. Eh?
Aitwa Rose Ibrahim. Sio mzao wa Ibrahim.
So uzao ni uzao wa nani?
Sio.
Wa Ishmael.
Rose, yes.
Uzao wa Ishmael.
Sio Ibrahim. Sio Ibrahim.
Okay. Ni uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani kupitia Yesu Kristo. Tangu leo unaitwa nani?
Rose.
Eh?
Asma.
Unaitwa nani?
Asma.
Rose.
Rose. Ndio jina ulipewa kwenye ubatizo.
Nilibatiza baba.
Tangu leo Rose.
Amen.
Hata yeye ni msaliti.
Hata wewe ni msaliti. Umekuwa msaliti wewe. Umekuwa msaliti.
Haya, tangu leo Rose, uwe ni miliki halali ya Yesu. In the name of Jesus. Shida ni nini?
Tumboni kuna kitu kinaniuma.
Eh?
Na tatizo la tumboni kuna kitu kinaniuma.
Kimekuuma muda gani?
Ana miaka mingi.
Miaka mingi. Shika tumbo lako. Ewe kitu uliye kwenye tumbo, kwa heri. Bye. Njoo tena. Haya, mshike tena kile kiinjilisti. Haya. Hicho kitu na kingoa kisikae ndani yako tena. Shida ni nini?
Na pumu.
Pumu. Sogeza hapa. Pumu. Vuta hewa ndani, toa. Vuta, toa. Vuta tena. Nailani. Ule una shida gani?
Tumbo.
Tumbo. Nyanyua juu, nyanyua juu. Njoo mami, Yesu amekuponya.
Asante.
Umenielewa? Hichi kitu hakitakuwepo tena ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimesema. Amen. We nani? Eh? We nani? We nani? We nani?
Na kufungua, nalifungua tumbo lake tangu sasa.
Niache. Niache.
Ha?
Niache.
Kwa nini kuache?
Mnaniumiza, mniache, mniache, msinishike.
Umetoka wapi? Umetoka wapi ni kuache?
Mniache, naambia mniache. Msinishike. Mniache.
We ni nani?
Mniache. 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 Mniache, mnaniumiza. Mniache. Mniache, mniache. Mnaniumiza.
Kwaheri. Kwaheri. Liva, liva. Bye. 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 In Jesus' name. Ufunguliwe milele. In Jesus' name. Come here. Nasi. Usikimbie. Unaitwa nani?
Asia.
Asra.
Asia.
Asna.
Asia.
Asia. Aishia eh? Unatokea wapi? Niangalie mimi. Over. Msiwe hapo tena. Takuja hapa na ushuhuda. Shida ni nini?
Alafu kuna wakati anakuwa anaona peke yake kama anaona watu.
Na kufungua tangu sasa. Come here. It is done. Shida ni nini?
Tumbo naumwa mara kwa mara.
Okay. Mungu anasema shida sio watoto.
Ndio.
Shida Mungu anakutaka karibu na yeye.
Amina.
God is calling you close to him. Hey! Hey! Nyie kina nani? Eh? Why? Yeye anafikiri shida ni watoto. Lakini shida iko kwa watoto. Shida iko kwake. Tukikomesha shida kwake na watoto wanapona. Mumwachie yeye na kila alichonacho. Let it be. Let it be. Let it be. Kila roho inayovuruga ufahamu wake na ilaani iende. Kwa Irini. Bai, msirudi na uchumi wake, muachie. Hamtatumia magonjwa kula uchumi wake tangu leo. Nafungua na mtenga na roho za kukataliwa na matatizo. Kwa heri.
Let it be, let it be, let it be, let it be.
Mwende na msirudi.
There's gonna be an answer.
Mpe Yesu makofi yako.
Let it be.
Amen. Nyanyua. Kuna kitu Mungu ananionyesha kwako. Unatokea wapi?
Kagoba hii jirani yako.
Ni mara ya ngapi kuja hapa?
Ya pili, ya kwanza nilikujaga mjini.
Umeolewa lakini nakuona mpweke. Eh? Why am I seeing you alone? Shetani anatumia roho ya upweke, eh, kukuharibu. Eh? Watu wengi hawajui upweke ni lango la adui kukuonea. Tangu leo usibaki mwenyewe. May the Holy Spirit be your comforter in Jesus' name. Kwa hiyo watoto wako wamefunguliwa na wewe ukawe na raha. In the name of Jesus. Shida ni nini?
Let it be,
Nikipata hela naumwa, naenda hospitali.
Kila ukipata hela unaumwa.
let it be, let it be, let it be.
Gonna be an answer. Let it be. Whisper words of wisdom.
Kwaheri.
Let it be.
Nasema nendeni wote. Piga kelele, ondoka. Nasema tokeni wote mliowekwa. Ninaona kitu kama mota. Do you know mota? Mota, mota. Mota. Naona kitu kama mota kwenye tumbo la binti, mota. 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 Si unajua mota za redio, wewe si ndio unatengeneza mota. Inasababisha mzunguko. There's something strange here. Nyie kina nani? Nyie kina nani? Nyie kina nani? Nyie kina nani?
Nafunga, nafunga.
Mmemfunga. Kwa nini mmemfunga?
Kuna kuendelea.
Kwa nini asiendelee? Shika vizuri, nyanyue juu. Hamtaki aendelee. Eh?
Anafanya sana biashara.
Eh?
Nachukua kila kitu.
Nyie ni kina nani?
Hata juzi tumempokonya frame. Wana bahati umemwombea, tumemrudishia, lakini bado
Nyie ni kina nani?
ataondoka Kariakoo, ataondoka, ataondoka.
Ataondoka Kariakoo. Nyie ni kina nani mnamfanyia haya? Nyie kina nani?
Oh.
Nyie kina nani mnamfanyia haya?
Tuko kule Kariakoo wengi sana.
Ah. Kariakoo nawaombea wote katika jina la Yesu. Nyie wafanyakazi wa Kariakoo na wabariki katika jina la Yesu. Nendeni mkafanye biashara mbarikiwe. Mkapate fedha za kila aina, dola ziwe sehemu yenu, adui asiwazuie. Mpo wengi sana.
Mikono yake haishiki pesa, tunachukua. Tunachukua.
Tangu leo na mimi nachukua za kwenu na hamishia kwake.
Kai.
Hayo makofi hayajashawishi kabisa. Leo usiogope. Simama. Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Unafanya biashara gani?
Nauza nguo za watoto Kariakoo.
Ulikuwa na frame?
Nilikuwa na frame, nikawa nafanya biashara, lakini juzi nikawa nadaiwa kodi. Mwenye frame akaja kufunga. Alipokuja kufunga akasema mpaka Ijumaa usipomaliza kodi nitakuwa nimechukua frame yangu. Nikawa nimekuja ile Jumapili kwa umetangaza mfungo. Nikawa naomba Mungu, naomba unisaidie nipate hela.
Ni mara ya ngapi wewe kuja hapa?
Ni mara 4 nilipata message kutoka kwa rafiki yangu anaishi South Africa. Nimehamia Goba sio muda mrefu.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Hebu jamani, watumieni watu habari njema za Mungu. Hawataki kusema amina hawa. Wakaribisheni watu kanisani. Aha.
Rafiki yangu anaitwa Rachel, tulisoma naye muda mrefu, akawa ametoka ameenda South Africa. Sasa tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara, anatumiana salamu. Baadaye akaniambia, rafiki yangu umehamia wapi? Nikamwambia nimehamia Goba. Akasema kuna kanisa huwa nalifuatiliaga online.
Na yeye anafuatilia online.
Naomba, akasema naomba uende. Nikasema lakini mbona usali hapo? Akasema huwa nafuatilia sana online na nabarikiwa. Naomba uende hapo utasaidiwa matatizo yako mbalimbali. Maana nilikuwa namkopa hela kwa sababu kwa biashara yangu. Kila nikifanya biashara sio pesa.
Alo, walikuwa wanakula hela zako. Mungu ananiambia nikwambie hivi, amehamisha hela zao sasa, kama walivyokuwa wanahamisha hela zako, amehamisha hela zao, amekuletea na wewe. Ninaona baraka zikikufuata katika jina la Yesu aliye hai.
Asante Mungu.
Let it be.
Sasa sio kila mtu anajua ya kwamba akiwa anakutana na mambo kama hayo ni alama ya watoto wanaumwa, alafu hujui kama ni alama ya adui kula hela zako.
Let it be.
Anajua kabisa hiyo hela ungepeleka labda sadaka kanisani. Kwa hiyo kuliko apeleke sadaka kanisani, nyie kina nani? Nyie kina nani?
Hivi kulikuwa kuna wagonjwa wengi namna hii, mbona simalizi?
There's gonna be an answer.
Nyegi na nani?
Let it be.
Mwisho. Tangu leo kusiwe na mlango tena.
Whisper words of wisdom. Let it be. Let it be.
Na afute kila unyonge. We have joy.
Let it be. Let it be. Let it be. There's gonna be an answer. Let it be.
Hivi wewe mara ya mwisho kupasua kuni ni lini?
Zamani kabla sija
Ninaona mtu akifanya uchawi wa kupasua kuni na naona akitamka kwenye kifua mpaka kwenye mgongo. Unasikia nini kwenye kifua mpaka kwenye mgongo?
maumivu.
Maumivu yamekaa muda gani?
Muda mrefu, yani kuna muda unasikia
I command your healing. Go and have a testimony in Jesus' name. Na komboa nyota yako kwa jina la Yesu. Ufike mahali Mungu anataka ufike. I command healing in the name of Jesus. Let your testimony be permanent.
There's gonna be an answer. Let it be.
Namwekee mkono huu. In the name of Jesus. We nani? Eh? We nani? We nani?
There's gonna be an answer.
We nani?
Let it be.
We nani?
Oh.
Na kemea majini mahaba na yakomesha. Kwaheri. Kwaheri. Huyu sio mke wenu tena tangu leo. Sio mke wenu. Huyu sio mke wenu tena. Sio mke wenu tena huyu. Sio mke wenu tena. Nawatenga. In the mighty name of Jesus, be healed. In the mighty name of Jesus, out. The mighty name of Jesus, out. The mighty name of Jesus, out. Out. In Jesus name. Nyanyua juu.
Whisper words of wisdom.
Niangalie mimi, unaitwa nani?
Let it
Naitwa Neema Mola.
Kuna roho za majini mahaba. Ha?
Yes.
Mara nyingi zinakutokea kwenye ndoto.
Ndio.
Na hizi roho hazitaki ufanikiwe.
Yes.
Weka mkono kwenye kitovu chako. Usio unaweka haya makucha bwana. Ni urembo sasa, ukizidi nao ni matatizo. Have a testimony in Jesus' name. You python spirit.
Whisper words of wisdom.
Eh?
Let it be.
Wait.
Mtoto wake asije. Tumezuia kila kitu, ulisema karudia vipimo. Tumemzuia dokta. Tumemzuia dokta, tumezuia kila kitu hospitali, mtoto wake asiende. Tumezuia kila kitu kwa mtoto wake. Huwezi kumfungua mtoto wake.
Vilivyozuiwa vimeachiliwa tangu leo kwa jina la Yesu. I heal you in Jesus name. I heal you in Jesus name. Wewe unanifuatilia ukiwa hospitali, unanifuatilia mahali popote, natamka uponyaji, uzima ndani yako katika jina la Yesu. Be healed in Jesus name. Hello sir, you are free in Jesus name. Kuna roho ambazo zinapinga familia yenu, lakini hazitakupinga wewe.
Asante. Asante Yesu.
Kinga ya Yesu Kristo iwe juu yako in Jesus name.
Asante Yesu.
Najua saa zingine nitakuwa nahubiri mkono mmoja na microphone mwingine viboko. Haya, muende msirudi. Mwisho tangu leo. Woman, shida ya moyo kwa muda gani?
Hiyo ilikuwa mwezi wa tatu, akanitoa maji kwenye mapafu. Katika kutoa maji kwenye mapafu, nikaenda kupima, akasema tena valvu ya moyo iko pembeni. Baada ya hapo akaniambia ni UTI sugu. Baada ya hapo tena akaniambia na vidonda vya tumbo.
Haya, baada ya kusema hayo maneno sema Yesu, nimeshtaki hizi kesi zote kwako.
Yesu, nimeshtaki hizi kesi zote kwako.
Sema tena.
Yesu, nimeshtaki hizi kesi zote kwako.
Aha. Just come with your healing in Jesus name. Uwe hai. In Jesus name. Be healed. In Jesus name. Be healed. Come here. I love you, Lord, for your mercy never fails. Kila kilichomzuia njia zake na kiapisha. In Jesus name.
From the moment that I wake up until I lay
In Jesus name. Stand up, stand up. In the name of Jesus. Nani amewatuma? Ha?
I will sing of the goodness of God.
Nani amewatuma? Nani amewatuma? Nani amewatuma? Nasema nani amewatuma? Na wangoa. What are you doing here, man? We nani? We nani? We nani? We nani? We nani? Na kurudisha kwa aliyekutuma.